Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo makubwa ambayo alikuwa anauhofia sana umma wake ni walinganizi wapotoshaji, ulama usui, al-a'immatul mudillin, wanazuoni wenye kupotosha umma au walinganizi wenye kupoteza umma. Ni katika mambo ambayo Mtume salama alikuwa anauhofia sana umma wake, kama ilivyothibiti katika Sunani ya Abi Daud katika hadithi ambayo imesahihishwa na al-Imam al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudillin, hakika jambo kubwa zaidi nalohofia umma wangu ni maimamu wapotoshaji wenye kupoteza umma. Aima hapa wanaingia maduati wote, wanaingia kila ambaye yuko katika uwanja wa da'wa anaingia hapa, ndiye aliyekusudiwa. Wanaingia wanazuoni wote, wanaingia mashekhe hapa wote. Sasa kuna walinganizi ambao wanapoteza umma, wanaokwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, ndicho kinachokusudiwa hicho. Kila mlinganizi anayelingania kinyume na Qur'ani na Sunna anaingia katika hawa maaima wenye kupotosha umma, wanaoupoteza umma. Katika riwaya nyingine Mtume salama alisema kwamba anahofia jambo hili juu ya umma wake zaidi ya anavyowahofia umma wake kutokana na Masihi Dajjal, yule Masihi yule katika alama za Kiyama, na yule ambaye tunajilinda naye katika swala zetu. Katika kila swala tunamuomba Allah atuepushe na fitina za Masihi Dajjal. Fitina yake ni fitina mbaya sana, itakuwa ni sababu ya baadhi ya Waislamu kuacha Uislamu wao mwisho wa dunia, au katika alama kubwa za Kiyama ni kuja bwana huyo muongo. Hasa Mtume salama anasema vile anavyotuhofia na maimamu au mashehe wenye kupoteza umma ni zaidi ya anavyotuhofia na fitina ile, kwa sababu fitina ya upotoshaji ni mbaya sana, ni yale yale kwamba itawatoa watu katika dini. Ibn Uthaymin rahimahullah katika sharhi ya Riyadu Salihin akasema, al-ulamau thalathatu aqsam, al-ulamau thalathatu aqsam au thalathatu asnaf au anwa, vyovyote sawa. Akasema ulama wako vigawanyo vitatu, wanazuoni wako wa aina tatu, au walinganizi au mashekhe katika hii dawa hii wanaoizungumzia hii dini na watoaji fatwa wanaolingania watu, kuna wasomi wa aina tatu. Akasema kuna alimu milla, kuna msomi yeye anailingania hii dini kulingana na kitabu na sunna. Huyo ni aina ya kwanza katika wasomi wa dini hii na walinganizi wa dini hii. Msomi wa pili akasema kuna alimu daula, kuna msomi yeye anailingania hii dini na anaizungumzia hii dini kulingana na serikali, ni msomi wa serikali. Na msomi wa tatu akasema wa alim umma, na kuna msomi wa umma, wa watu yani. Alimu milla, msomi wa kwanza alomtaja ni msomi wa milla, yani anayelingania kulingana na kitabu na sunna, anatoa fatwa kulingana na Qur'ani na sunna zimesema nini. Hatoi fatwa kulingana na watu wanataka nini au lipi litawafurahisha watu. Hapana, yeye anaizungumza hii dini kulingana na kitabu na sunna, Qur'ani na sunna zinasema nini. Na huyu ndiyo msomi wa kikweli, na huyu ndiyo mlinganizi wa haki, anayebainisha haki pasina kujali ni lipi linalowaridhisha watu au ni lipi linalowaudhi watu. Tofauti na msomi wa alimu daula, msomi wa serikali, yeye yandhur madha turidu ad-daula fayafti bihi, yeye anaangalia serikali inataka nini au mabwana wakubwa lipi linawafurahisha, ndiyo atakavyoizungumza dini au maswala ya dini, au atakapoulizwa fatwa yoyote ile anaangalia hivi, nikisema hivi mabwana wakubwa watafurahia kweli nikisema jambo hili ni haramu? Hali ya kuwa kwa mabwana wakubwa, marais au mawaziri au viongozi wanasema hili jambo halifai kisheria, mimi nikisema linafaa nitakuwa katika hali gani? Kwa hivyo yeye dini yake na dawa yake anaiendesha kulingana na daula na serikali inasema nini. Haiendeshi dawa yake kulingana na kitabu na sunna. Yeye anaangalia lile linalo ipendeza serikali na viongozi, viongozi lipi linawapendeza, ndivyo atakavyotoa fatwa yeye. Wakati anazungumza masuala ya dini anaangalia ni nani yuko mbele yangu. Nikisema hivi fulani si atajisikia vibaya. Nikisema maulidi ni bid'a, bwana mkubwa si yule pale, yeye ni mtu wa maulidi, itakuwaje kesho tutaangaliana vipi? Kwa sasa anaangalia ni lipi linalowafurahisha mabwana wakubwa, ndivyo anavyoiendesha dawa yake. Msomi mwingine, hawa wasomi wawili hawa ndo washari zaidi hawa, alimu daula na alimu umma. Msomi wa nchi anayetoa, msomi wa serikali anayetoa fatwa kulingana na viongozi, na msomi wa pili ni huyu wa umma. Hawa wawili hawa anatoa fatwa bima yurdi nas, kwa kuangalia ni lipi la wapendeza watu, linawafurahisha watu. Yeye anakwenda na upepo wa watu, vile atakavyoona watu wanavyopenda ndivyo atakavyoizungumza dini. Kama ataona watu wengi wako katika jambo fulani wanalipenda, hatoharamisha hilo jambo, sema hilo hakuna shida bwana. Ndio maana sasa ukaona wengi, mtu anatoa dawa, anatoa mawaidha, lakini kila saa, jamani, naomba mnisamee kama kuna maneno nime nani, kila khutba, jamani, naombeni mnisamee. Kwani wewe unazungumza maneno yako au unazungumza kitabu na sunna mpaka unaomba msamaha kila saa? Lengo lake nini? Lengo lake ni wale anaoongea nao, anaowatolea mawaidha waridhike na yale mawaidha anayoyatoa kwamba yawafurahishe. Ndicho anachokiangalia kikubwa hicho. Lakini hawa ni wapotevu, ni maimamu, ni mashekhe, ni maduati wanaoupoteza umma. Mlinganizi wa kisawasawa ni yule anayezungumza kulingana na Qur'ani na Sunna, wala hajali watu wanataka nini. Yeye anaibainisha haki, achukia atakayechukia, afurahi atakayefurahi. Yeye hajali hilo. Yeye anachoangalia nilichokizungumza kinaendana na Qur'ani na Sunna, ni haki au sio haki. Haangalii kwamba pale msikitini nani kafurahi, maamuma gani kajisikia vibaya kulingana yale maneno. Hiyo ni juu yao. Lakini bora kilichozungumzwa ni haki. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Qila man alghuraba? Qal alladhina yuslihuna ma afsada an-nas au ma afsada an-nas min sunnati. Mtume salama alisema kwamba Uislamu ulianza ukiwa mgeni, watu wake wakiwa wachache kweli kweli. Wakati Uislamu, Mtume salama akiwa Makka, Uislamu ukawa ni jambo geni kweli, watu wamezoea dini za kuabudu masanamu na nini. Wakawa Waislamu wanateswa, wale walioshikamana na dini ya haki wakawa wanapitia wakati mgumu kweli kweli, wakiwa watu kidogo. Sasa Mtume salama akasema ile zama itakuja kurudi. Uislamu ulianza ukiwa na hali hiyo, hiyo hali pia mwisho itakuja kurudi pia hali kama hiyo, kwamba Waislamu walioshikamana na Uislamu wa kisawasawa watakuja kubakia wachache kweli kweli. Ndio ahlul ilm wakasema ni watu wa sunna hao, watu walioshikamana na kitabu na sunna watakuja kubaki kidogo.
Ndio maana ya Uislamu ulianza mgeni, maana watu wake walikuwa wachache mwanzo walioshikamana nao kisawasawa. Akasema baadaye tena utarudi, utakuja kuwa mgeni, watakuja kuwa watu wake ni wachache walioshikamana na Qur'ani na Sunna vile ipasavyo. Baadhi ya ulama wakasema kwamba si kwamba eti Uislamu utaondoka utaisha, wakasema lakini watakaoondoka ni watu wa Sunna. Hatta la yabqa fil baladi minhum illa rajulun wahid, mpaka haitobakia katika mji mtu wa sunna isipokuwa mtu mmoja. Ndio Mtume salama akasema fatuba lilghuraba, wakati huo ambao Uislamu umerudi kuwa mgeni, akasema pepo ni kwa wale wageni. Wageni ni wapi sasa? Ndio hao sasa, katika wakati mgumu kama huo ambapo watu wengi wameiacha sunna, wao wameshikamana na sunna, ijapo huko peke yako. Tamassak bisunna walau kunta wahdak, unatakiwa kushikamana na sunna hata kama ukiwa peke yako, wewe ndiyo jamaa. Haki haiangaliwi bikathrati nnas, kwa wingi wa watu. Hapana, haki haijulikani hivyo. Haki si wingi wa watu, haki ni pale itakapokuwa Qur'ani na Sunna, pale atakaposimama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuna aimmatul mudhillina ambao ni jambo kubwa sana ambalo katika zama hizi ni zaidi tunapotakiwa kuchukua tahadhari. Ndio maana mpaka wengine wakahalalisha hata mziki ili kusudi kuridhisha umma, watu wanataka nini? Wengine ndo wakasema mziki, kuna miziki mingine inafunza bwana. Shekhe kabisa kasimama mbele za watu, miziki mingine bwana ina mafunzo ndani yake bwana. Haja yake nini? Watu waridhike naye, wafurahike na maneno yake. Ndo alimul umma, msomi anayekwenda kulingana na watu, msomi wa umma, msomi wa watu. Yeye anajali lipi linalowafurahisha watu. Au kuna movie zingine zina mafunzo bwana, msiseme kila movie ni haram, msiseme kila filamu ni haram. Kuna baadhi ya filamu zina mafunzo ndani yake. Hao ndo wasomi wapotoshaji. Sasa wewe umeshindwa, Qur'ani haijatosha kuwa ni funzo kwako, uje ufunzwe na movie. Kitabu cha Allah tumeletewa kitufunze sisi, sunna za Mtume salama hazijakufunza, uje ufunzwe na movie au na mziki. Hawa ndio aimmatul mudhillin. Mtume salama ametuhofia juu yao kwamba tahadharini sana. Jambo kubwa nalohofia umma wangu, al-aimmatul mudhillin, wasomi wenye kupoteza umma. Ndio hawa sasa. Wamesoma ndio, lakini wanageuza hata zile dalili kulingana na hali. Wao wanakwenda na upepo, wanakwenda na maslahi yako upande gani. Ndio sasa utaona wanawakingia vifua mpaka mashia. Mashekhe wakubwa unamuona mbona elimu anayo, lakini anageuza aya za Allah, anageuza mpaka sunna za Mtume salama ili kutetea ule upotoshaji wake. Unamuona amesimama kidete kabisa akizitoa aya na kuzipindua, akizigeuza vile anavyotaka yeye. Hiyo haina maana, hiyo ina maana hii, ina maana hii, ili kusudi tu atetee lile swala lake analotaka la kuwaridhisha watu au kuuridhisha umma. Kwa hivyo anaweza kwenda kinyume hata na Qur'ani na Sunna. Yeye bora lile analizungumza watu waridhike nalo. Anaweza halalisha la haramu kwa sababu ya kuridhisha watu au viongozi au mabwana wakubwa. Anaweza sema hii siyo bid'a hali ya kuwa ni bid'a kwa kuridhisha watu wanaowazungumzisha na watu wanaomsikiliza. Ndio kuna wengine waliulizwa hata bid'a za wazi kabisa, kama bid'a za maulidi na bid'a za nini, bid'a mbalimbali. Anaulizwa yeye lengo lake sasa kubwa, anataka mashabiki, watu wengi wa kumpenda na kumfuatilia. Vipi bwana shekhe, unasemaje kuhusu maulidi? Sema maulidi ni katika mambo ambayo wanazuoni wametofautiana bwana, ni masala yenye ikhtilafu nyingi za wanazuoni. Wallahu almusta'an. Sasa huu ndio msiba huu. Anaanza kusema eti maulidi ni katika masala yenye ikhtilafu kwa wanazuoni, ili kusudi tu abaki na pande zote mbili. Yeye anacheza na watu, watu ndo haja yake kubwa, azungumze lile litakalowaridhisha watu. Kwa hivyo sasa atatetea huku, atavuta huku, atavuta huku, yeye haangalii dalili zinasema nini.
Kwa hivyo ndio hao wakwenda na bahasha wa maslahi na nini, wote wanarudi hapa hapa. Kwa hivyo ndo Ibn Uthaymeen akasema katika huu uwanja wa dawa kuna walinganizi wa aina tatu na kuna wanazuoni wa aina tatu, mashekhe walinganizi. Kuna alimu milla, mlinganizi au msomi wa milla, huyo ndo anakwenda kulingana na kitabu na sunna. Alimu milla maana yake ni yule anayezungumza kulingana na kitabu na sunna. Qur'ani inasema nini ndio hicho hicho, hadithi zinasema nini ndio hicho hicho. Afurahi atakayefurahi, achukia atakayechukia, aridhike atakayeridhika, asiyeridhika na asiridhike, lakini Qur'ani inasema hivi, sunna zinasema hivi. Hakuna kujali kwamba lakini bwana watu watakimbia msikiti bwana. Kuna wengine wana hoja hizo, watu watabaki kidogo msikitini bwana, ukisema ubainishe kila jambo bwana utafukuza watu msikitini. Kwa hivyo sasa tulinganie kwa kuridhisha watu ili tuwajaze watu katika msikiti kwa kuwapotosha ili wajae. Haki si wingi wa watu, haki lazima ibainishwe tu. Akimbia atakayekimbia, achukia atakayechukia. Sasa tutakaa tunafanya nini kulinganiana kama hatutabainishiana haki kile inachozungumza Qur'an na Sunna? Kwa hivyo ndo alimu milla huyo, anakwenda kulingana na kitabu na Sunna, yeye hajali watu wako katika jambo gani. Maulama wa aina mbili ni wapotoshaji, ni wenye kupoteza umma. Alimu ad-daula, msomi wa daula wa kiserikali, anaangalia mabwana wakubwa wanataka nini na viongozi wao katika jambo gani, na alimul umma, na msomi wa umma, yeye anakwenda kulingana na yale yanayowaridhisha watu na lipi linalowafurahisha watu. Wallahu almusta'an. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika walinganizi wa milla wanaolingania kulingana na kitabu na sunna, si wenye kufuata viongozi wanataka nini au serikali inataka nini, au tusije kuwa katika wale walinganizi ambao wao wanakwenda kulingana na watu wanataka nini na ni lipi linalowaridhisha watu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.